Moja kati ya vitu ambavyo hukutanisha watu, hupatanisha watu ni pamoja na sherehe. Inawezekana watu walitofautiana na nini, mwisho wa siku sherehe mara nyingi zimekuwa sehemu ya kuwapatanisha, kwa sababu pale mnakwenda kufurahi na kusahau yaliyopita. Gigy Money na Nandy kwa kipindi kadhaa hivi wamekuwa wanatofautiana, wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. So kumekuwa kuna kautofauti fulani hivi mpaka watu wakahisi pengine wana beef na nini, na imekuwa kimya. Baadaye walikuja wakapeana maneno maneno maneno, mwisho wa siku baadaye wakapoa, ikawa tena kama kila mmoja anafanya ya kwake, na mpaka sasa hivi watu walikuwa wanajua pengine hawa watu hawaongei na hawafanyi chochote. Lakini sasa siku ya jana bwana imekuwa tofauti kidogo, sababu Gigy Money bwana alionekana kwenye send off ya kwake Nandy. Tunafahamu Nandy anakwenda kuolewa siku ya kesho na msanii mwenzake Billnass, so alikuwa anafanya send off jana kwa ajili ya kuagwa, tayari kabisa kwenda kuanza maisha mapya na mume wake mtarajiwa. So cha kufahamu ni kwamba huyu wa kuitwa Gigy Money naye alikuwepo pale na alikuwa amevibe kweli kweli. Tunafahamu Gigy Money anapokuwa kwenye sehemu yoyote ile ambayo ni ya mjumuiko wa sherehe na nini, hanaga dogo, shangwe kama lote. So jana pia alijiachia sana, alikuwa amefurahi sana na ikaonyesha wazi kuwa pengine tofauti zao zimeshamalizika na ni sherehe bwana, wacha tusherekee tufurahi pamoja. So ilikuwa bonge moja la moment, walifurahi sana, walisherekea sana. Gigy Money aliungana na wasanii wengine mbalimbali ambao walikuwepo pale, wadau mbalimbali wa tasnia, wakiwemo watangazaji akina Mina Ali, umeona msanii Mimaz na wengine wengi sana, akina Mami Baby, kina Amigel, kina Liliomi, watu wengi sana walikuwepo pale mastar. So waliungana pamoja kwa ajili ya kumpongeza Bibi Nandy kwa hatua hiyo kubwa ambayo ameipiga kwenye maisha yake. So hicho ndicho ambacho tulikuwa nacho leo kuhusiana na Gigy Money pamoja na Nandy. Mambo ni safi kabisa, inaonekana hakuna noma yoyote, mpaka mtu anakwenda kwenye sherehe ya mwenzake, basi kila kitu kipo sawa, na alikwenda akapeleka zawadi pale mbele na wasanii wenzake na nini. So ilikuwa bonge moja la moment, mambo yalikuwa fresh na hakuna ambacho kiliharibika. So hivyo ndivyo ilivyo bwana. Tafadhali subscribe kwa ajili ya kupata story nyingi sana ambazo zinapatikana kupitia Msasa Online. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.